Wanakisarawe kwa ujumla wamekuwa wakitaabika miaka yote ya shida ya maji. Na ndio maana Mheshimiwa Rais alipokuja wakati wa kampeni, miongoni mwa jambo kubwa ambalo lilisurface wakati wa kampeni ni tatizo la maji ambalo liliambatana na ombi maalum, uwezekano wa kutoa maji katika mto Ruvu kuja katika wilaya ya Kisarawe mjini na viunga mbalimbali kwa lengo la kusaidia shida ya maji. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, niseme serikali ya awamu ya tano imekuja kuweka mfano na historia ya kutosha, wana Kisarawe watakumbuka muda wote wa maisha yao. Kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais imempendeza, ameamua kuelekeza na serikali yake ya awamu ya tano kutoa maelekezo maalumu ya kutoa maji kutoka chanzo cha mto Ruvu kuja Kisarawe mjini na maeneo mbalimbali ya viwanda, kwa sababu wilaya ya Kisarawe eneo kubwa la uwekezaji wa viwanda limeimarishwa muda mrefu, lakini linashindwa kuendelea kwa sababu wakandarasi wawekezaji wengi wakifika wanasema tatizo kubwa ni ya maji. Lakini hata hapa Kisarawe mjini hali ni mbaya sana. Leo kupitia mradi huu sasa wana Kisarawe wanaona ukombozi uliokuwa imara. Na ndio maana siku tuliposaini mikataba hii ya mradi wa maji, jambo hili mkuu wa mkoa na mimi mbunge na wenzangu wengine wote tulizungumza kwa udhati na kwa upana wake. Na nishukuru sana mradi huu takriban wa shilingi bilioni 10 sasa unaenda kuhakikisha wana Kisarawe wanakuwa na maji safi na salama zaidi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hata hivyo siku ile tuliotoa ombi maalum kwamba ikiwezekana sasa maji haya viwanja mbalimbali vya maeneo ya Mzenga hata kule Maneromango hali imekuwa mbaya, sasa ikiwezekana DAWASA waweze kufanya upembuzi yakinifu kuhakikisha kusaidia na viunga hivyo, kwa sababu Kisarawe shida kubwa ni maji. Na tushukuru sana waziri wa maji, ambapo hapo injinia wetu hapa, lakini mtendaji mkuu wa DAWASA walishafanya hasa kufanya survey na ukanda ule kuhakikisha sasa maeneo ya Mzenga na Maneromango sasa ikiwezekana nao wapate mradi mkubwa wa maji. Hii sisi wana Kisarawe tunashukuru sana sana sana.